Hasa kwa viongozi. Huu wakati tunaenda ni wa siasa, na nataka kuwaomba kwa moyo wa unyenyekevu, turuhusu watu wote wakuje wauze sera zao. Mwange kuchera muntu muraigwa ni watu wakikuja, unajua kuna mchezo ameleta hapo Mabera, eti ukifika hapo ukishika mic unaanza kuambiwa bantu bohangana bakuruhe. Kwani taka lena tiyeito bonzwi. Sisi wote tuna ruhusa ya kuongea Mabera, ya kuongea sehemu yoyote. Hata wao kuna ruhusa ya kuongea hapa. Sasa ile mchezo wanafanya eti wakikuona unatolewa mic unapigiwa kelele. Kama jana huyu mwenye alikuwa na mic hapa alikuwa ananipigia kelele siku nzima. Alafu nakuja napata hapa ananipea mic. Hata hii mic siamini. So mimi nataka kuwaomba ili tukue na hiyo heshima. Watu wakikuja hapa wanataka kiti, wapewe nafasi wafanye nini? Waongee. Na wakiwa wamekuja na kitu, kuna wengine wako hapa wanakimbia, wako na pesa mingi sana wameiba hapa kwa kaunti, wanafanya kwa serikali. Hawa watu ninataka wakuje hapa na muwape nafasi waingie, watoe hiyo pesa tuweke kwa mfuko, kwa sababu ni pesa yenu. Kwa sababu kura ikifika tutajipanga. Mimi sina uoga, hata siogopi kuanguka kura kwa sababu yangu nishafanya. Mkishaona hiyo nimefanya natosha, mnirudishe, mimi najua mtapiga kura. Sio ni ukweli? Na mkiona sijafanya, nyinyi hata hiyo mwingine mtofautisha kati ya mimi na yeye. Lakini maneno ya kushautia watu sijui amefanya nini, hiyo tafadhali naomba tuachane nayo kabisa. Tusikize watu wote, kila mtu atauza sera yake wakati ikifika, wananchi wataamua nani watapea nini kiti. Sio ni sawa? Hiyo mimi ndio kitu ninaomba na ninapenda hiyo heshima ikue. Singetaka tuone mfurugo hapa Komorege ama Ngisiru ama Mabera ama Nyangoge ama Nyankore. Wodi kuwe na amani. Hata hiyo Ochilo ninasema sitaki. Mimi akikuja mkutano hapa Komorege nitamkaribisha tena nitampigia makofi. Ili tunyuriege? Maana bado unajua mpaka saa hii ndiye gavana. Hata niseme vitu ninasema gavana ni nani? Ni Ochilo. Kwa akikuja sisi tunapigia nini? Makofi. Lakini tunapiga makofi tukimwambia ukweli. Sio ni sawa? Hiyo ni sawa. So hata wale wanajipanga wanataka hii kiti ya MCA wa resign. Kama mtu ako na kazi aache. Haezi, badala ya kufunza watoto huwezi kimbia kimbia hapo na acha kwenda shule. Unakuja kutusumbulia wakati tunataka kiti na unaacha kazi unakuja. Kama uko PA unaacha kazi ya PA unakuja tupige siasa. Hiyo wakati ikifika sio maneno itafanyika. Lakini huwezi kula kote. Wote huwezi kula huko na hapa. Kwa hivyo kila mtu afanye hiyo kazi yake. Mimi nafikiri ikifika hiyo wakati tutapangana na maneno itaendelea. Nataka kushukuru kwa heshima mmenipatia, nafasi mmenipea. Najua nimekula.